Na kwenye taarifa za michezo, Kisumu City Stars ndio mabingwa mashindano ya Tujiamini Cheza Dimba la mkoa wa Nyanza. Timu hii ilinyakua taji hili baada ya kuwatandika mahasimu wao Kisumu Greenlands katika fainali iliyochezwa ugani Moi, kaunti ya Kisumu wikendi iliyopita. Kisumu City Stars sasa imefuzu kwa mashindano ya kitaifa kando na kupokea ufadhili wa shilingi robo-milioni kila mwaka kwa miaka 3 ijayo. Pia timu hii ilipata jezi za kikosi kizima kwa mechi zake za nyumbani na ugenini. Kwenye kitengo cha kinadada, Uhola Queens ilitoa ubingwa baada ya kuwalima warembo All Stars. Uhola Queens ilipokea shilingi 50,000 pamoja na zawadi za jezi.
I feel that this is a challenge and an opportunity because in a lifetime as a footballer, we always gauge ourselves by the trophies and the wins we get. So for this one, I feel great and proud of myself and for the team.
Kisumu City Stars depended fully on well-wishers. Whenever we have a match, we have to call friends, at least cough something.
For us, it's more like giving back to the communities and just giving back to the grassroots levels. Our target is giving back to the grassroots levels to empower the young boys, just to encourage them to make an impact into the society.
Na kwingineko, mtazamaji, miamba wa soka nchini Hispania Real Madrid waliwatandika